Karibu kwenye Boma la Mabingwa. Boma la Mabingwa.
Ni kwamba mama kama anaweza kuwapa wachezaji milioni 500 ambao wamefanya vizuri, na sisi wachezaji wa rap au wa muziki ambao tunakuwa tunawakilisha nchi yetu kila ikitokea, unaona juzi tumetukanwa hapa, afu sisi ndio tulidefend nchi na tukatisha tukafanya nchi ikawa inatembea kifua mbele kwa sababu ya sisi tulifanya.
Milioni 500.
Mimi nahisi kama mchezo sio mpira tu kwenye nchi. Kuna vitu kama hivyo ambavyo vilikuwa vinaongeza nguvu au chachu zaidi kwa sababu ni michezo.
Lakini mama kawakumbuka, lakini mama kabla hata ya Taifa Stars kupewa milioni 500 na kabla hata ya Simba na Yanga kuwa wanapewa kila goli milioni 10.
Hmm?
Mama alianza, nilianza milioni 5 ikafika na milioni 10.
Milioni 5 ilianza. Eh, ikafika 10. Na ile ni motisha kwa maana Taifa Stars wasingeshinda milioni 500 isingeenda kwao, kwa sababu hapo wamepewa kama kuwapa hamasa zaidi.
Okay, unavyosema
Mlifikiriwa nyewe wa kwanza, na kama unakumbuka katika mtu wa kwanza kulizungumzia swala la redio, sawa, na mirabaha na jinsi muziki yenu inavyotumika, nadhani mama ndio alipoingia tu ndio kwa kuangalia vijana alianzia huko.
Of course.
Kwa hiyo na tumeona pia tumeshuhudia mikopo mingi kutoka kwa wasanii ya milioni 50.
Na ndugu yangu.
Mimi na reference niliwaachia barua kwa rais, nilipeleka kabisa wimbo Dodoma. Nilipeleka nakala ofisi ya rais, alikuwa hayupo, alikuwa Zanzibar. Nikapeleka ofisi ya waziri mkuu nakala, nikapeleka bungeni kwa MFA, nikapeleka na ofisi ya wizara iko Namtumbo huku, Namtumbo sijui kunaitwaje Dodoma, ofisi za wizara sijui Namtumbo sijui panaitwaje. Nikapeleka nakala. Baada ya pale nikapigiwa simu Chamwino ni ofisi ya rais. Kwa hiyo nikaainisha mambo mengi sana. Kati ya mambo ambayo tuliainisha mengi yamefanyiwa kazi. Kwa mfano, wizara ilikuwa ni ya utamaduni, sanaa, habari na michezo. Pale tuliainisha kwenye barua yangu kwamba utamaduni utoke uende kwenye wizara ya utalii, kwa sababu kule kuna mambo ya kale. Alafu habari iende kwenye wizara ya maendeleo ya habari, of which habari kashaitoa. Huku tubaki tu na sanaa na michezo, lakini bado utamaduni umebaki. Kwa hiyo tuzo zilikuwa zipo, wamerudisha. Yaani baada tu ya ile barua kusomwa, japo tulifanya harakati watu wengi, sina maana ya kwamba ilikuwa ni effort zangu binafsi, kina wakazi wameongea, Mwana FA watu wamepaza sauti. Tulikuwa tunaomba kuwa na at least naibu waziri au waziri ambaye anajua mambo ya burudani na sanaa. Sio kwamba wale wengine walikuwa wanawekwa walikuwa hawajui, lakini tulikuwa tunatamani tumuone mtu kama FA. Of which mama kaliagree yuko na naibu waziri. Mambo ya mikopo yalikuwa ni magumu sana, kwa sababu unaenda CRDB una mchongo wa milioni 100, lakini huwezi kuaminiwa kwa sababu ilikuwa haiko rasmi. Kwa sasa hivi umeona mikopo inatoka, watu wanapewa hadi milioni 40, 50, japo bado mikopo mingine haijatoka.
Kweli eh?
Mimi naomba pia tuishi, yani kama tunaendelea huko, na kweli ni initiative nzuri kutoka serikalini. Lakini kwa sababu iko katika industry yenu, nikisema yenu na wewe mwenyewe na Motra hivi, kuna kiklipu cha dakika chache cha bwana Baba Levo akiwa kwa mara chache akiwaga serious, ndio ile ilikuwa ni katika userious wake,
Ndio.
Yeah.
akiwa anamuaddress Mheshimiwa Naibu Waziri Hamisi Mwinjuma aka
Nilisikiza ile.
Ndio, mbunge wa Muheza.
Mwana FA, na akiongelea changamoto za mkopo na yani riba inayotegemewa na kuuliziwa kuhusu waweke security collateral, na akisema sasa inakuwa inakosa utofauti na benki kama
Mfumo ulivyokaa. Hata tu sio swala la collateral, yani hata tu swala la ile hata namna ambayo mpaka utaupata huo mkopo ndo alichokuwa nakiongelea, yani inakuwa kuna namna ambayo yani kuna watu wengi sana ambao hawatafanya hawatapewa, na sio kwamba hawana vigezo, ila ni kwamba vigezo ambavyo wanaviweka ni vigezo ambavyo asilimia 90 au 80 labda ya wasanii wa Tanzania hawana hivyo vigezo.
Mimi na historia naelewa, kwa sababu ni naibu katibu mkuu. Kuna mchakato umefanyika mpaka wameamua kufikia hatua ya kusema mkopo utolewe benki. Mara ya kwanza wasanii walikuwa wanachukulia mkopo kama ruzuku, kwa sababu ulikuwa hauna kigezo chochote, hauna collateral. Riba ni 5% ambayo ilikuwa ni kama bima ya ule mkopo in case of anything, ambayo pia uzuri wake ilikuwa ni kwamba ukipewa milioni 50, 5% ya milioni 50 inakatwa kabla hujachukua mkopo back then.
sawa.
Kwa hiyo ilikuwa unarejesha ile milioni ile uliyochukua tu.
Haurejeshi na ile riba, yani riba wao washakataa. Kwa hiyo ilikuwa ni nafuu zaidi.
Sawa.
Sasa ubaya ni kwamba watu waliochukua mkopo hawakuanza kufanya marejesho, waliassume kwamba labda hela kama imeitwa tu mkopo, understanding ya wasanii wengi. Sasa baada ya kuona kuna changamoto hiyo,
Kabla samani, kabla hujafika mbali, huu walitegemewa waanze kufanya marejesho muda gani baada ya kuchukua?
Mkopo umetoka nadhani kama si mwezi wa tatu wa pili. Sawa, hiyo ni awamu ya pili. Ya kwanza ilitoka mwaka jana nadhani.
Sawa.
Sawa. Marejesho yalikuwa yanategemeana na mtu, kwa sababu mimi naweza nikawa na mradi wangu utekelezaji wake unahitaji grace period ya miezi 3. Ni tofauti na MOTRA, mradi wake unahitaji grace period ya mwezi mmoja. Kwa mwanzo walikuwa wanatoa kipindi cha mpito kisichozidi miezi 3 ambacho hutarejesha chochote
Utaanza baada ya miezi 3.
baada ya miezi 3.
Sawa.
Sawa. Sasa miezi 3 ile imepita, wasanii hawapokei simu, na mbaya zaidi unakuta msanii asiyepokea simu ni kiongozi kama Baghdad ambaye anawabania watu wengine kupata hiyo imani.
Sawa. Sawa. Nakuuliza tu, kuna ukweli alafu kuna tunachotamani kiwe ukweli. Kuna mwezi mmoja wa kurekodi tu. Sawa, kwa sababu sio kila siku producer atakuwepo. Kuna saa sometimes na wewe sio msanii peke yako. Kwa hiyo kuna studio time zinapishana nini, kuna mastering, kuna nini.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tuseme album inachukua kutengeneza mwezi.
Ndio.
Umetoa album. Na kuna wengine kabla ya album wanaweza
Na huyo ni mtu ambaye ana uwezo wa kukamia, labda kama sisi ambao tuna IQ ambao unaweza ukatengeneza nyimbo haraka haraka chap chap, umeelewa ile chap chap.
Lakini bro, hapo hapo mkopo ilikuwa haitoki kama fedha ambazo kuna mchakato. Kwanza kuna andiko la mimi Baghdad.
Andiko ambao wote tulipeleka.
Sawa. Mbali na ile kuna ile fomu ya kujaza mkopo ambayo ina maswali pale utajaza.
Sawa.
Alafu kuna andiko linaloelezea kwamba kwa sababu mikopo ilikuwa ina mbili, aidha unataka ununue vifaa au uendeshaji. Ili nikupe mkopo wa uendeshaji lazima nione rekodi yako.
Sawa.
Nione rekodi yako kwamba mimi Baghdad nina show 9 kila mwezi. Na show hizi nalipwa kupitia aidha mitandao ya simu wa uendeshaji au nalipwa kupitia benki.
Huo ni mkopo wa uendeshaji.
Nipe benki statement na kuonyesha benki statement. Unaona kweli hapo ulipwa milioni 3 ndani ya dakika ya wiki moja ukalipwa kiasi fulani. Kwa hiyo wewe uendeshaji inawezekana kwamba hapo unajiwekezea hela mwenyewe, lakini unaweza kuingiza milioni 20 kwa mwezi.
Kwa hiyo ukiwa ni mkopo wa uendeshaji it means wanapewa wale watu ambao tayari kuna level wamefika.
Ndio maana walikuwa sio kila msanii.
Yaani hapewi kila msanii. Na kuna wasanii ambao unajua wamefika, kuna level wamefika wakastaki ambao wanahitaji huo mkopo ambao hawapewi hizo show, lakini wasanii wakali kitu kinawashinda, wana nyimbo kali ziko ndani, hawezi kushoot video, hawezi kupush, hawezi kufanya nini. Nani ambaye anaweza kujua kwamba msanii fulani amekwama kwenye hii sehemu hapa, alafu ana deserve kupewa mkopo, ukamtoa hapo alipo, ukamfikisha sehemu, na huyu anafika ile sehemu na ana uwezo wa kurudisha hiyo
Huo mkopo wa pili sasa tunakuwa na
Mimi sizungumzi on behalf ya mfuko, lakini naizungumza understanding yangu kwa sababu niliuliza.
namna ya mkopo hiyo miwili sasa.
Tuliuliza. Wakasema tuchukue hili zoezi la mkopo tupeleke kwa watu ambao wao ni professional.
kwenye mkopo.
Ndio akawatupia hilo jambo wapi? Benki. Ndio mchakato ulipoenda kwamba mkopo uchukuliwe benki ya CRDB na NBC. Sasa NBC kilichozidi ni kitu kidogo tu. Vitu vingine vyote formality lazima uende ukaombe kwenye mfuko. Lakini benki inakuja kukupa kwa sababu inafanya ukaguzi. Na wakasema riba itatoka 5% mpaka 9% kwa sababu ile ni benki. Sawa? Wakatoa kategori tatu. Mkopo mwisho ulikuwa ni milioni 50, wakau advance mpaka milioni 100. Wakasema kama unakopa kuanzia milioni 15 kushuka chini, serikali imeshakuwekea dhamana. Yaani wewe tu uje na barua yako kutoka chama chako, barua ya BASATA, umemaliza. Mfuko unakudhamini, benki wanakuwekea hiyo fedha. Milioni 15 kushuka chini. Kama unataka 15 mpaka 30, inakulazimu uwe na kitu chenye riba 20%. Sasa na milioni 6. Yaweza kuwa nyumba au kabla ya gari au kiwanja.
Gari
Wasanii wakalalamika, maisha yetu hatuna hivyo vitu.
ni asilimia kubwa wana nyumba gari.
Labda angalau tunaweza tukapambana tukawa tuna gari. Wakaitiki wakasema wanapokea nini? Gari. Ukitaka milioni 30 mpaka 50, inabidi riba yako nini dhamana yako iwe na 30%. Na ukitaka milioni 50 mpaka 100, inatakiwa riba dhamana yako iwe na 50%. Sasa kama unajijua wewe ni tia maji tia maji, usianze na 16 kwenda juu. Chukua.
15. Swali lako unaotaka kuniuliza nishaliona kwamba je, 15 inafanya nini kwenye sanaa ili urudishe?
Yaani ndio swali langu lilikuwa huko huko.
Of course.
Mi sio sasa, labda siku Boma la Mabingwa tumuite Iweje akawa au Mwana FA ili atuangalie, lakini kwa mchakato ni process zilizowafanya artists wenyewe ndio zilizowafanya mfuko wakafikia hapo kwamba wao wenyewe hawezi kumvaa nani Motra, kwa sababu Motra anawazungusha sana. Unakuta Motra mwenyewe ni msanii mkubwa, harudishi hela, unafanyaje? Wakaona bwana, tuwape watu wenye kazi zao ambao ukimesi
Wanajua cha kufanya.
wanadili na wewe.
Mwaka wangu unaenda mwaka unaisha.
Ndio tangu Januari.
Mwaka unaisha, mimi nimeomba mkopo. Nimeshafuatilia ile ya mwanzo, nimefuatilia hii mara ya pili, still bado. Yaani kunakuwa kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaenda vinarudi. Ambao mimi mwenyewe kuna muda unakuwa hadi uelewi, unakuwa unashindwa kuelewa kwamba kinachotakiwa of course ni nini.
Na saa nyingine si kwa ubaya, yaani si kwa ubaya, nisieleweke ni kwa ubaya. Unakuta mmeanza process, mko na Mchengerwa, baada wakati Mheshimiwa Mchengerwa, wakati mko kwenye process za kwamba mkachukue mkopo wa awamu ya pili, wakati anatangaza mkopo, ndio siku hiyo hiyo na PDF limetoka, yeye na katibu wake wamehamishwa kwenda Maliasili.
Mheshimiwa.
I understand kwamba ile ni wizara
Lazima vitu, lakini lazima vitu viende kwenye mchakato, yani vyote viko documented.
Unaniwaiwai, mimi sielewi kwa nini unaniwaiwai.
Viko document, lakini unakuta labda inaibuka sasa scenario ya kwamba wizara imependekeza mkopo usitolewe tena na mfuko direct, uingie mchakato wa benki. Kwa hiyo process tena yaanza
Inahamia benki.
Unaanza upya.
hapo. Ni huko Madam Pindi Chana,
Na kingine mimi nacho
balozi hajamaliza kutoa awamu yenu ambao mshaitiliwa benki, anaingia Ndumbaro.
kingine ambacho mimi kipindi kingine
Ana mpango mpya.
Sasa
ambacho
Sorry kidogo.
usitukatishe tamaa.
Sasa na hapo
Usitukatishe tamaa. Sasa sijajua kama kweli hii panga pangua ina affect hadi huku,
kuingia hapo anaingia. Kwa mfano nilisikia za chini chini kama kuna mtu alikuwa anaongea akasema mchongo ule wa Baba Levo alipoongea vile ulifanya watu wakarudi tena kwenye mchakato upya kwamba inawezekana hawa watu wa benki hawajapewa elimu namna ya kudili na wasanii. Kwa hiyo ikabidi watu wakaingia kwenye seminar tena. Kwa hiyo watu wakachill tena, mwamba akachill.
unaelewa?
sasa wewe unataka mafanikio, unataka hela ya muziki.
Nataka vyote.
Hivyo vitu havikai nyumba moja sana.
Mafanikio na hela muziki, kwa sababu nitakuwa nimefanikiwa kwenye nini kaka?
Kwa mfano, mimi sasa hivi nikikupa dili
Okay, nimefanikiwa, nimetoa madude yameenda kaka, makubwa yameenda, madude yameenda. Afu una kibunda. Au tunahitaji ni mafanikio.
ya muziki, lakini sio ya hela.
Haya ni mafanikio au maendeleo?
Kwani unaweza ukaendelea afu
Bro,
Ukawa hujafanikiwa.
isiwe mafanikio.
Kwa mfano mimi nimeendelea kuwa na fedha ya kujenga kwangu nyumba niliyo dream, kwa sababu mafanikio it's destination. Mafanikio bwana Ise, katika watu ambao wamefanikiwa kwenye biashara ni Fred Vunjabei. Kwa nini kafanya hiki hiki ni kilikuwa ni, lakini katika watu walioendelea ni Sharobaro wa Insta. Kwa nini? Ana maduka Sinza, Mbagala na Chalambe. That's what I count.
tunakuja kwa Motra.
Mimi nayoijua personal kuhusu wasanii, mkutano uliowekwa nanili, uliowekwa kwanza Giraffe Hotel, huu wa kumjadili Bwana Steve Nyerere kuwa kama msemaji na nini na nini na vitu kama hivyo. Sawa. Watu wakaanza kulalamika wanafikaje?
Kwa sababu watu wana njaa.
Hili ni jambo la kukunufaisha wewe.
Bro, brother Jeff, brother Jeff, nisikilize, nakwambia kweli.
Ni kweli hana hiyo hela.
Mimi labda sasa hivi labda mimi ni Motra Future, labda tuseme labda ninakaa Goba. Hilo swala linafanyika labda kuna nitajie sehemu ambayo inafanyika
Iliishia kufanyika Pamville.
Mfano Serena,
vile tufanye Serena. Natakiwa mimi nitembee kutoka Goba nifike Serena au inabidi nipande daladala nifike Serena.
inabidi uchukue usafiri.
Usafiri wa namna fulani.
Hana hiyo hela.
Bro, unaona unajua nakwambia hivi
Wangekufa.
Hakuna. Huo ni uhalisia.
bro, watu wanakufa, watu wamekufa inside, yani watu walishakufa zamani. Hiyo hicho wanachokiongelea kufa, watu wameshakufa.
Ndio.
Yaani ndio maana nakwambia unaona hata hii masuala ya mkopo. Rais alivyotoa, yani ki mentality tu amesasaidia watu wengi sana wakaanza kurudi, hata wengine nasikia wanasubiri hata mkopo aweze kufanya. Watu walishakufa zamani wa masuala ya art bongo.
Sasa kwa kukazia, kiukweli Jeff, hali ni mbaya. Mimi ni shuhuda.
Hali ni mbaya bro.
Nataka niliumbe swali langu kutokana na alichokisema Jeff. Hali ni mbaya kiasi cha kwamba watu wananunua umeme wa shilingi 800. You know that. Wa shilingi 800 ya Kitanzania, sio Sio dola.
Sawa.
Wewe hujasikia msanii wa Arusha ameuawa juzi kwa sababu anadaiwa buku ya umeme?
Ana changamoto.
Na yule dada
Umenielewa?
Sasa huyo ni msanii ambaye tayari kuna level amefika Arusha, anaanza kupiga hata mashow, anasikika.
Yani
Sasa nataka niliunge.
Kuna mchali ameuawa juzi kati Arusha, alisema yeye ni wa kuimba na dem.
na
Anadaiwa umeme wa buku.
Ndo nataka ndo nilikuwa nataka kuuliza.
Manzi kampiga visu mwana.
Ndo nilikuwa nataka kuuliza Motra.
Na ni msanii ambaye ameshafika level ambayo anaweza akapigiwa simu kwa interview, anajulikana, nyimbo zinapigwa redioni hivyo.
Niliona hiyo habari.
Ndo mimi nilikuwa nataka kuuliza swali Motra.
lakini kuna tofauti ni kwamba
Kwenye participation, kwenye dhana ya watu wengi wakijua ya matatizo, wana dhana ya kwamba Motra the Future hawezi kuwa mmoja wapo kwa sababu kubwa tatu. Leo utatucorrect. Cha kwanza, wanaamini kutokana na ile diss track ya Weupe, wewe ni mmoja kati ya watu wa karibu sana na Weusi. Sawa? Na Weusi tunaona wako vizuri, utatucorrect sisi kama labda wewe unajipendekeza kwa Weusi.
Of course, of course. Of course, of course.
La pili, wana believe members wa Weusi ni watu ambao pia wako kwenye gavo kabisa.
Achana na hiyo, ni kwamba watu wanakuona kwamba DC ni kaka yako, yani unajua zile
Ndio nasema, yani si ndio DC, yani ni yupo licha ya kuwa katika kundi lililofanikiwa, yeye yupo katika government. Umenielewa? Regardless muziki unalipa au haulipi.
Na mtu mmoja tajiri tulipiga naye story, ananikubali sana. Akaniambia mwanangu, ujue sasa yani unajua the more alivyokuwa anaongea, nilipokutana naye tu hivi akaniambia, ah mwanangu, yani wewe tu utoi madude, yani utakuwa utoi madude, ujue yani sasa umefanikiwa, yani kaka yako ameshakuwa DC, hamna njaa, yani kaka yako ameshakuwa DC pale mpo kina G mapiano ni zinapigwa nini, wewe na wewe utoi madude, mnakaa tu mnakula raha, mna enjoy maisha.
Hamna njaa.
Why kwako tunaona kitu kama hicho?
Nimkazia huyo jamaa jicho hivi, nitaka nimpige kibao, sema nikaona tu ni brother, nikamwambia okay, nikamwambia sasa mtu akishakuja na mentality hiyo, kuna namna inabidi sasa na wewe uangalie namna gani unamtengenezea mazingira ili asikuone pia hauko kwenye hiyo nafasi, lakini tayari inakuwa imeshaharibu. Na sio mtu mmoja ameshaniambia.
95% ya watu wote wanaangalia
95 ya watu wote wanakuwa wanaamini kwamba ilikuwa lazima kwamba weusi wawe wamekusaidia wewe, ilibidi wewe kuna level huo umefika kwa sababu wale ni kaka zako uko nao. Of course sometimes mimi personally mimi si niko siwezi kuwalaumu mabro labda direct kwa sababu pia nao wanapambania game yao still. Pia wao wenyewe wako wanapambana kuweka hela zao kwenye kazi zao kwenye nini kwenye nini. Sometimes wanaweza wakakusupport kwenye moja mbili tatu au kwenye ushauri au kwenye kitu fulani fulani, lakini still yani ile kuna ile struggle ni kubwa ambao inawezekana, sijui, inawezekana labda na wao pia wanapitia struggle yao, you never know. Lakini hiyo kasumba ya kwamba watu wengine wanakuwa hawezi kunipa mimi kuna mtu hata ananiambia masuala ya kunimanage sijui nini, akaniambia sawa, wewe unakumanage nini wewe, una kaka zako pale, unajua zile hiyo ina sana kwa kiasi kikubwa, na imeni affect kwa muda mrefu sana, ambao sasa unakuwa huna solution sasa, kwa sababu solution ni kufanyaje?
inakuwa fake.
Ni kumfuata Nick umwambie bana bro, watu wanaona kwa hiyo unajua zile inakuwa sometimes inabidi uchill, uangalie namna gani upush hivi upush hivi, yeah, lakini ina affect. Unaweza tukawa loyal kwa watu ambao wao wanatutumia uloyo wetu, wao wanafanikiwa kwenye mambo yao, lakini wewe huwezi kufanikiwa kwenye jambo lako, na hawezi pia kuja kukusaidia unapokuwa usongi.
Okay.
Na wao sometimes wanakuwa ndo watu wa kwanza kukunyoshea sometimes kidole, kukuona kwamba wewe ufanikiwi, wewe upigi kazi, wewe, na wanajua hiyo struggle unaoipitia, they know.
Rappers wengi wa sio ukanda wa Arusha washawahi kutuhumu hapo nyuma kuwa mnabebwa na watu wengi ambao ni decision makers waliopo kwenye media house ambao wanatokea A-Town. Ukianza labda Dazen, Kennedy, yani watu ambao wanatoka ukanda wa Arusha. Do you believe kwamba uliwahi kuwa moja kati ya watu ambao wamekuwa favored kwa sababu unatokea A-Town?
Sana mimi nafikiri ni talent yangu,
Wewe unakuwa na watu.
talent na discipline.
talent na destiny.
Ana discipline, ana discipline. Si nimeona watu wengi wamemind discipline huyu ana.
Yani lakini katika watu
Kwa mujibu wa watu.
Bro, kwenye nini?
Sijaelewa discipline katika minajili ipi.
Hana, kwa sababu nikimquote nani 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 nani.
haina haja useme, wewe sema tu unataka kusema.
Simtaji. Wana mention kwamba Motra ana jeuri. Vitu vitatu ambavyo tushakutana navyo.
Wewe utakuwa unamuongelea WAKAZI.
Hapana. Sijataja jina.
Ngoja sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Fuatilia vizuri tu kwa kulingana na swala la discipline. Discipline kwenye engo gani kama kaka anavyosema. Mimi hapa ndio maana mimi nilikuwa sitakagi kufanyaga masuala ya diss track muda mrefu kwa sababu wabongo wanachukulia vitu personal. Tunapoongelea swala la rap kwenye hip hop, tukija kwenye engo ya hip hop, diss ni moja kati ya vitu ambavyo vinachangamsha huo muziki na kufanya huo muziki uonekane skills ya huyu jamaa Na ya huyu jamaa ni kali, kwa sababu akiongelea huyu jamaa hamtukani, anaongea vitu ambavyo ni fact.
Lakini huyu mwana amepewa support na brother yake mmoja, akapata hadi mchongo.
So
Sawa. Jamaa kuexpect kwamba Motra atakuja kumzingua brother yake. Ndio maana nimesema kuna vitu vitatu mimi nishaambiwa kuhusu Motra.
ndio nikakwambiaje, narudi kwambia huyo mtu akiwa anakwambia hivyo hawezi kukwambia mimi nikiwepo, kwa sababu ni uongo. Asilimia kubwa ya watu wengi mimi wananijua kwa sababu mimi nina discipline. Mimi nilipotoka Arusha, uuni ambao mimi nilikuwa nao Arusha ningekuwa nimeuleta da, nisingekuwa niko leo hapa. Unanielewa? Mimi swala la discipline, mimi nakwambia leo ili wewe ujue, mimi sijai kuongelea sehemu, lakini fuatilia watu wengi watakwambia, asilimia kubwa wa mabrother nani watakwambia mimi nina discipline. Lakini sometimes kuna watu ndio ile niliongea hata kwenye ngoma yangu mwenyewe akasema kuna mtu anamfuata Frank Nozi anamwambia mimi sina discipline. Lakini huyo mtu inawezekana amemfuata kumwambia Frank Nozi mimi sina discipline kwa sababu kuna kitu anakitaka kwa Frank Nozi, labda asikia Frank Nozi ameniongelea mimi, anasikiza ngoma yangu kwamba anataka labda mchuzi au nini. Ndio maana akasema kuna chawa ameenda kumwambia Frank Nozi kwamba mimi sina discipline
Kwenye discipline hapo naomba niweke. Mimi nimeanza kumjua Motra.
Kwa nini Wakazi anasema Motra hana respect?
kwa sababu Wakazi ananiogopa. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mimi nakuwa honest kwa sababu hivi vitu lazima tuvizungumze.
Wakazi hakupenda nilivyochana Weupe, aliongea yeye ndo msanii pekee ambaye alikataa. Hata wani mimi nimekutana naye amependa Weupe, lakini Wakazi yeye hakupenda, alisema mimi sikupenda mchizi alivyoachana Masela, lakini wao ni alipenda wao alivyochana weusi. Yaani kwamba anakuwa anatoka tena kwenye hip hop, anakuwa hip hop sio vita. Nikikuchana kesho tunaongea. Mimi niliwachana kina Zaidi, niko nao, niliwachana sijui kina PMC, nilimchana Moni, niliwachana kina nani. Wote mimi nikikutana nao tunapiga story. Huyo wani mwenyewe ni mwanangu, tukikutana tunasalimiana, tunapiga story, tunakaa kwa kimambo, tuko tunakaa pale sana. Wao walichukulia kwamba ni mziki, ni game. Mimi nimeonyesha skills zangu kwamba naweza nikamchana mtu nikanitengeneza attention, ikanibadilishia, ikanipeleka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mimi Weupe imenibadilishia maisha yangu kwa namna kubwa sana. Sikuwa natakaga, mimi najua hivyo vitu na naweza kufanya zamani sana. Sikuwa natakaga kufanyaga diss track kwa sababu ukifanya diss track kibongo bongo watu wanaichukulia kama wewe ni mtu wa violence. Nilikutana na mtu juzi, ZQT yule mara tulikutana kwenye msiba wa Aitha. Akaniambia, yani wewe kaka ni mgomvi. Sio, unanielewa? Yaani mtu anachukulia personal kwamba huyu jamaa ni mgomvi, lakini mimi ukiniambia swala la ugomvi mimi sijui, mimi najua tu kuchana tukaandika nyimbo kali mistari, lakini nikikutana naye tena mimi kwanza nakuwa na aibu sometimes. Mimi naweza kukutana na mtu nimemchana baadaye nikaenda nikamfuata Mansuli yule pale ni kakaangu na nimekutana hata kwa touch juzi tunapiga story, lakini nimemchana kwenye weupe.
Huwa unasikizaga diss tracks zikikudiss wewe? Kwa mfano My Future Wife.
Nasikilizaga sana kuliko unavyodhani. That's why na mimi nikatoa Pisi Mawenge.
Sawa, time inazidi kutupa. Maswali matatu ambayo mimi nayo ya muhimu sana ili tuclarify. Kwanza,
Sema kwa swala la discipline ulinikoti vibaya.
exact.
Na huyo mtu aliongea hivyo, huyo ndo snitch wangu namtafuta.
Na mimi nawakilisha watu wengi na niko hapo hapo kwenye dispute. Tumeona watu wengine wakiwa na personal beef. Yaani mimi namchukia Jeff, kwa bahati mbaya mmoja wetu anaondoka. Na akiondoka wanakuwa hawajatengeneza. Sijui scenario ya kwako wewe na Wakazi imekaa vipi. Umeshawahi kufikiria kumtafuta kama brother?
Hivi unajua hiyo scenario ya kazi imetokea hata wiki haina. Unajua nikupe siri moja. Mimi na shida moja. Mimi sijui niseme ni shida, sijui niseme ni Mungu alinipa kitu kimoja. Mimi najuaga mtu akiwa anaishi na mimi kinafiki. I know that kwa sababu kuna vitu vinakuwa vinaenda, unaona kabisa hichi kitu kinavyoenda. Ukiniongelea swala la mtu kama Wakazi, alikuwa ni mtu wangu wa karibu. Issue ya kwenda South Africa, alinipambania kinamna moja au nyingine, nikaenda, si ndio? Ilikuwa ni jambo jema sana, lakini haimaanishi kwamba, natolea mfano, msije mkakoti vibaya yake, haimaanishi kwamba umekutana na demu wako leo umemtongoza demu, ndio umekutana naye mara kwanza ukamtongoza ukamwambia I love you, ukishamwambia I love you ndio utamwambia tena, hiyo ndio inatosha. Ukiamua kumsaidia mtu na msupport, unamsupport to the fullest. Sio kwa sababu niliwahi kukusaidia juzi, leo nikikufanyia ubaya wewe hutakiwi kujisikia vibaya kwa sababu nilikusaidia juzi.
Kwa story unasikia mtaani, utanikoti kwamba support haikuishia pale.
Hapana. No, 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 no.
Ameendelea kupush ngoma yako uliyomchana Khaligraph na kaonyesha screenshots.
Hakuna. Bye. Na mimi nikuonyeshe zangu screenshot zangu.
Ndio maana nimesema
Bro, nisikilize. Mimi najuaga. Mimi ndio maana naga na nyamazaga. Mimi watu wengi, baadhi ya watu wanaishi na mimi kinafiki. Na mimi naishi nao hivyo hivyo. Sasa mimi nimempasukia juzi kwa sababu Niliona hivyo vitu nikaona ni vitu vinaniumiza, afu mimi sitaki kutana na vitu. Nataka pia sasa hivi na mimi niwe mkweli hata wa maisha yangu. Mimi naambia mtu kweli, anichukia, aone mimi nina ego, aone mimi niko vile, lakini nitamwambia kwa upendo. Nimemwambia si kwamba namchukia. Sio kwamba eti nikutana naye nitampiga ngumi kama Sky nilikutana naye juzi Wasafi ananiuliza, kwa hiyo wewe Khaligraph nikutana naye sasa hivi nimpigia wakati kwa yaani nimechana. Nyewe wenyewe ndio mnasema mnapenda hip hop. Hip hop kwenye elements za hip hop kuna mambo kama hayo ya freestyle na nini, battle nini, ni vitu vya kawaida. Kwamba nikishuka stage niende nikampigie mtu.
Sasa ndio nakuuliza, unaona kuna haja ya wewe kumtafuta Wakazi mmalizane as a brothers?
Mimi naweza kufanya hivyo, lakini sijui kama yeye anaweza kufanya hivyo kwa sababu mimi mwenyewe bado sijajua yuko kwenye engo gani. Mimi niliongea kwa sababu kuna kitu nakiona. Bado sijui ni kitu gani ana plan yake ni nini, lakini kuna kitu nakiona ambacho sio kitu sawa. Hata mimi ni sijakipenda.
Mwanasheria wangu kasafiri. Haya, swali la pili, umemtaja Haitham, alienda kwenye msiba wake. Mlifanya kazi before jana. Mungu
Alafu kwa bahati mbaya tulikuwa tuna plan ya kuachia wimbo hizi siku ambazo amefariki. Yaani hizi nafikiri siku ambazo naziko ndio tulikuwa mimi nimeshapambana nishatengeneza hadi cover, nilikuwa nataka nianze kuwasiliana nao, nimebeba nishakamilisha kila kitu kwa sababu last time nilikuwa namtafuta producer ambaye ametengeneza huo wimbo akawa hapatikani kwenye simu hiyo, hapatikani namba hiyo, hapatikani namba hiyo, nikampigia Haitham. Kesho vipi fresh, nikamwambia sasa na shida na nani na mchizi wetu aliotengeneza ngoma letu lile, nani namba mpya hii hapa. Yani watu ambao karibu Tabata wako karibu sana. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kwamba hata kama angekuwa na simu angeweza kumpata, ndio maana nilimcheki na akanitumia namba yake, nikamkumbusha, nikamwambia bana, kuna goma lingine ulinishirikisha sijalipataga lile demo, na kutumia, akanitumia hadi leo na chat naye, na chat zake zile ambazo alinitumia. Kwa hiyo wakati amenitumia ile namba jamaa, nikamcheki jamaa. Jamaa kweli siku hiyo hiyo kesho yake akafanya mastering ya wimbo akanitumia. Kwa hiyo hizo siku za kadhaa hapo ndo niko kwenye plani, nataka nifanye mpango, nitengeneze cover, nishatengeneza, ndo nataka niachie wimbo, nafikiria nifanyaje, ndio ikatokea mitikasi ya Khaligraph ya alivyoongea vile, ndo wakati nimechana. Sasa ukishakuwa umeshatoa wimbo kama ule huwezi kupandisha wimbo mwingine, inabidi upe nafasi. Wakati ndo naupa nafasi katikati pale, ndio ikatokea naona Haitham amelazwa yuko hospitali kalazwa, nimeona status, nikamtumia message, Shem, pole utapona nini, kama hivyo, nikaongea naye fresh nini, ndio akanijibu jamaa yake, bana mimi mwanangu Boshe ni aje, uko fresh? Ambia bana mimi Boshe ni hivi bana. Sababu akanielezea, akaniambia bana Kim anaumwa sana, ana siku ya 4 leo haongei kabisa, yani yuko kwenye oxygen. Ndio nikamwambia ni hii, ndio tukachat vile yani. So tulikuwa tuko kwenye plani ya kutoa wimbo ambao ndio hichi kipindi ndio imetokea matatizo. Kwa hiyo nilikuwa nakwamishwa na hivi vitu vilivyokuwa vinatokea hapa katikati mpaka kifo chake.
still plan ya kutoa
Of course nilijaribu kumgusia mume wake kwa sababu ikishakuwa swala la mtu ameshafariki na kwa hiyo ana say inakuwa kwenye familia yake. Kwa lazima niongee na familia yake, japo nishaongea na mchizi akanikubalia, akaniambia hey, kazi za msanii walikuwa wamependa kumuita msanii. Kazi za msanii lazima zitoke kinamna moja au nyingine. Kwa hiyo nitarudi, nasubiri kidogo hii situation yake, kwa sababu huwezi kusema eti sasa hivi mtu amefika juzi umpigie tu simu atakwambia, umeelewa?
kata 40 za kienyeji.
Nikawa naona kuna time inabidi nimpe. Nilikuwa na plan hata nimpigie leo nimsalimie tu, niongee naye fresh, nimpe time akisha relax, nimuulize tunafanyaje ile ngoma. Kwa sababu picha linaanza hii ngoma ilikuwa imeisha, ilikuwa ni yangu nimepiga mimi mwenyewe verse yote. Haitham alipokuja alikuja kama anataka kuni, ndo alivyofariki ndo nilielewa, alikuwa kama anataka kunipa zawadi. Aliniambia Shem, lazima nipige verse kwenye ngoma yako kinamna moja au nyingine. Utaki inapigwa, unataka inapigwa. Aliniambia hivyo tuko pale studio. Nikamwambia basi jamaa inabidi aende hapo, ikabidi jamaa achukue pikipiki aende studio nyingine, aende akachukue zile data azilete space ule. Ikabidi aende akachukue data kwa studio sababu kwa na rekodi pale kwa Jacob Beats. Achukue data azilete. Tulikaa karibu mpaka karibu asubuhi.
Una shida yoyote na Rapture?
Hapana.
Rapture unamrate vipi kama wasanii wa kichana?
Ni msanii mkali, lakini namuona kuna namna tu fulani, yani kama inabidi fulani, yani ajiongezee fulani.
Sasa unaangalia nini?
Ah, bwana, yani
Sema amna, sema ni mtu poa, lakini yani kuna vitu fulani kwa sababu yani unajua mimi of course ni storyteller na napenda anachokifanya, lakini still kuna vitu yani unajua sisi watu wana ndio hiyo nakwambia kibongo bongo watu wanakoti, unaweza kuongea neno kama hivi ushauri watu wakakoti vibaya, lakini kwa sisi wasanii wa rap hicho ni kitu cha kawaida kumwambia mtu bana
Ni storyteller.
hujui kuchana.
wewe hujui kuchana.
Ah.
Hasa maki umetumia maneno mengi.
Mbaya ni nini? Mbaya ni nini? Mbaya ni mimi kumwambia mtu kwamba sijasema hajui kuchana afu wewe.
Mimi sijasema.
Tuheshimiane.
Nisikilize. Mimi
Nisikilize, anajua kuchana, lakini kuna vitu tu inabidi avikazie kinamna fulani.
lakini
Kwanza mimi sio mwalimu wa rap, sio kama
Ambapo yeye anauliza katika 10 unamrate ngapi? Wewe unashindwa kunyoosha maelezo.
Labda moja kati ya 9 ya 10 kwa sababu inaimba kila kitu
Kwa mnamtazama kama majani au kama yogo.
Wewe kama
kama Motra. Wewe katika 1 hadi 10, katika scale ya 1 mpaka 10, Rapture unamrate ngapi?
8.
8 ya 10, au sio? Okay. Ka Young Lunya katika scale ya 1 mpaka 10 unamrate ngapi?
1 hadi 10. 8.
Na yeye unamrate 8.
tunamaliza, hatuna muda.
Sasa Mex anasema mimi sijui Kiingereza, kwa mimi sijui anachokiimba, sielewi.
Unamrate ngapi?
Hatujafika huko, hatujafika huko.
Hatuko na Mex
Mimi na kwa hiyo Rapture na Young Lunya hawajapishana chochote. Zaidi tu ya oh my na
Yani of course mtu kama Rapture, kwa mfano nitakwambia kitu kimoja. Rapture ana vitu vizuri anaviimba. Lakini kuna namna anakuwa anavifikisha, yani vinakuwa havifiki.
Ulikuwa unataka kusema kifo, lakini naona kama
kiwaki kameza neno.
Okay.
Ibara ya 6 imruhusu.
Tubaki humo. This is hip hop, so hatuna muda wa kupoteza. Young Lunya ana tone fulani ambayo inakuwa rahisi, yani unanielewa, ina energy ambayo inakuwa rahisi kumshika mtu, haijalishi anaimba kitu cha maana ama sio.
na energy. Nimekuelewa sana hapo. Haijalishi anaongea nini, ana rap rap.
Wewe umeelewa? Wewe umeelewa? Ana hicho anachokiimba, haijalishi anaimba cha maana au sio, lakini tunampiga sasa hivi
Usimwekee maneno, usimwekee maneno, ni hivyo.
Nauliza.
anajua.
Ni hivyo. Ni hivyo kwamba ana rap rap hata kama hakina maana.
Ana rap rap.
Sijasema hivyo. No. Nimesema hivi, yani kwamba anaimba, anahakikisha kile anachokifikisha au utakielewa au utake usitake.
Sasa umeona?
Kisikia.
Kiwe kizuri kiwe kibaya utakipenda. So kwa mtu kama Rapture ambaye ana madini kama yale ambayo anaimba ngoma yake kama ile ya Lisa na ile Lisa part 1 part 2 zile ngoma zake, kuna tone fulani anaitumiaga, ile tone inakuwa inamfanya tunakuwa sijui kwa watu wengine, lakini kwa mimi of course jambo jema pia.
Peace. Kuna watu mashabiki zake wanaelewa kila kitu.
Kila mtu anashabiki kaka.
Disaster
Disaster, tumalize top 5 yani. Okay, tumeanza na Lunya, tumetaja Rapture.
Disaster au mtu Disaster
Disaster.
Rate. Twende kwenye rate.
Disaster ni
Kati ya 1 ya 10.
si ukisema rate
1 ya 10 ndo swali letu. Tuna wasanii watano hapo, unatakiwa tupe majibu. Rapture umetujibu, Young Lunya umetujibu.
disaster.
Sasa unaanza tena
Wako sawa, 8 ya 10, 8 ya 10.
Disaster 5.
5 ya 10.
5 ya 10. Mex Cortez
2.
ya 10.
Ya 10. Wa mwisho mpe Young Killer.
Sodo.
Sodoki. Kati ya 1 ya
Nimpe nini sasa hapo?
Ngapi?
10 rating zake msanii wa 5.
Na mnaongelea sana kila wa zamani wa sasa hivi.
Young Killer bro, muziki haujaanza juzi. Muziki uko kuanzia 1600.
Sasa kuna wawili, kuna kila wawili juu yao.
Tupe wa zamani.
Mimi na
Wa zamani ngapi?
Kuna kila so kila young killer.
Ndio, huyu unampa ngapi?
Huyo nilikuwa nampa 7.
7 ya 10 Young Killer mstaafu.
na huwa sasa hivi.
Huyu Young Killer sasa hivi ambaye ni balozi.
Ngoja niende nyumbani kafikirie na baba.
Sasa mimi samahani, lakini ngoja kwanza ya mwisho
Oya, hatuna time, muda.
Kwa nini unamuita balozi?
kabla
Kweli hatuna time.
Yani kwamba si unajua
Kwa nini unamuita balozi?
ya mwisho kabisa.
ubalozi unaweza ukapewa ubalozi kwa sababu ya umri ukienda.
Ya mwisho. Umetoa kuniambia Young Killer aliimba ile
Diagana.
Diagama. Aliimba ngoma fulani na Banana kali sana ile. Nimebadilika.
Mimi
Ile na huyo unaomsemea alikuwa mkali sana.
yule alikuwa mbaya sana, alikuwa
Sasa unamzungumzia vipi Joh Makini wa hao? Na Joh Makini sasa hivi ametoka kupiga kichupa na China, kinaitwaje kile? China.
Anapusha alafu John ana kiburi
Nini
Yani
sana.
Chidima?
nikupe siri moja.
Chidima sio.
Nikupe siri moja.
Yani hao na warefu vipi hao watu?
Nikupe siri moja. Sio kwamba sio kwamba sio sina kupiga.
Kama mtetezi wa weusi sasa. Hapo anakwenda kama mtetezi wa weusi.
Niambie, maana hao ni watu wawili tofauti pia, era mbili za muziki tofauti.
Sikia. Mimi nakupa siri moja. Sisi kwa watu wa kaskazini tuna tabia ya kuwa na love no matter what. Lakini for me kuna time nakuwa kuna kitu labda cha mtu nimekipenda, kuna kingine sijakipenda, lakini nisikudanganye, mtu kama Joh Makini ana deserve heshima kubwa sana, kwa sababu kuna kitu anakipigania kikubwa ambacho kwa level ambayo mpaka sasa hivi hata muziki mpya aliofanya ni muziki tu ambao hata zamani kipindi cha nyuma anafanya na kina Chidima zilikuwa ni ngoma ziliiti labda kali, of course Lakini kwa sababu inapata maneno mengi na kulinganishwa na kwa sababu alifanya labda na msanii mkubwa na nini na nini wa kutoka Nigeria, sio nini, kwamba sasa hivi kwa sababu anafanya mwenyewe still mnaona kwamba ameshuka. Na nafikiri hicho ndio kitu ambacho watu wengi mnakiongelea.
Mbona unatuwekea maneno? Sisi tumesema
Naambia
Mimi sijasema anashuka.
Wewe umesema okay, mimi na correct situation iko hivi.
Mimi sijasema.
nyimbo zake ni kali.
Ni
Wewe umesema kuna
Ni kwa
kali, ni kali.
Young Killer wawili.
sababu nyinyi mnataka kuongelea kwamba
Wewe umesema kuna Young Killer wawili.
sasa Joh Makini wa hao huwezi kumfananisha na Joh Makini wa sasa hivi kwa sababu ndo nakwambiaje sasa Young Killer ametoka kwenda, yani ameenda mbele.
Ni kama Young Killer yule wa Gambe, sio Young Killer huyu.
Umesikia? Si graph inaanzia hapa. Inafika hapa. Sawa? Akatakiwa aende hivi, yeye akatani akarudi akaendelea kwenda huko.
Joe, tucholee graph ya Joe sasa.
Kulingana na muziki wake, kulingana na rap yake ambayo Joe alitoka hapa akaenda mahao manini zile wanapigania China ufalme si nini, akaenda mbele kulingana na muziki unavyoendelea na kulingana na muziki unavyotaka.
Ah, tucholee graph ya Joe. Ndio sawa, tucholee graph ya Joe. Ndio. Mimi nimekubali watu wa kanda.
Bro mkubwa tumuongee
Nani wewe?
kwenye featuring na Gidi.
Easy. Easy.
Sasa Lord. Yaani tumuongelee kitu kielewa.
Kwenye hii graphic.
Graph zake anachora, mwana ni architect.
Ase ni masela.
Basi tuwe.
Kati ya interview ambayo tumepiga story ndefu nyingi, na hisi ni kwa sababu ya Wakanda wamekutana. Wana wote wanatoka kaskazini, unanielewa? Alafu mimi natoka Kilimanjaro. By the way, imekuwa nzuri, tumepata story mob na hisi skills.
Yeah.
Kunaweza kukaa kuna extended version ambayo itakuwa na mambo mob, lakini kutakuwa na ile ya kawaida ambayo watu wanayapata.
Watu wengi itakwenda kwa
Sasa mmesikia?
Na editor anapata shida. La mwisho ambalo tunakupa upendeleo ni nini unadhani kikifanyika Motra atapiga hatua, kwa sababu Boma la Mabingwa linaangaliwa everywhere na decision makers wengi wanatazama nini, eh?
Nikipewa mkopo. Nipewe mkopo.
ambao utauinvest 90%.
Of course.
Haina shida. Ni hicho tu unachokihitaji.
Nadhani kafunga vizuri.
Kafunga vizuri kabisa.
Na kingine naomba msije mkanijazia maneno mdomoni. Mimi nimeongea kitu ambacho nimekiona.
Wananchi watakusikia.
Editor hana kazi ya kuedit.
Je, mkaniletea Motra alisema kitu fulani
Hapana.
Yote ulizungumza mwenyewe.
Hatuna.
2015. 2015 nilifanya ngoma na mtu anaitwa Ruby. Ngoma yangu inaitwa One Day, unaikumbuka ile tulifanya Mgomba zikaja ikarudia da.
Sana. Sana sana.
Hiyo ngoma bonge moja ya dude lilienda limeinspire watu wengi. Kuna watu walile wakaniambia ngoma linaniinspire mpaka kesho. Ngoma kali ilikuwa fresh. Ruby alikuja kwenye audio akapiga fresh ngoma audio fresh kwenye video, akaniambia tafuta modo mwe for love tu, kwa sababu ananiambia hii kipindi ambacho nataka kushuti utoe ngoma, mimi naachia napambania albamu yangu. Nilimuelewa. Lakini tuko location tunashuti, akatokea mwandishi wa habari mmoja. Bana vipi? Salama, fresh, uko poa? Bana dude lako noma, dude limeenda. Lakini umepiga dude na Ruby. Mbona Ruby atumuone location, tumeona modo. Unajua ile mimi ndo mimi niko dasi ile, yani anaponiuliza mimi sinajua naongea ile, unajua anaipa tena unaongea zako tu for love, unaona tu. Anikamwambia sister alisema yuko busy nitafute modo.
Mambo mengi. Sio kwa ubaya.
Jamaa kafunga makamera yake akaondoka.
Story na
Kesho kichwa cha habari, Motra the Future amlalamikia Ruby kwamba hajatokea kwenye video yake, ngoma yake aliyofanya naye Sharifu. Baba,
Kichwa cha habari ya gazeti nasema Ruby.
Mwanangu
nilitukanwa wiki nzima, na mimi nikikwambia mpaka leo mimi na Ruby hatuongee, yani nikikutana naye hata nikimsalimia hivi. Kitu ambacho mimi hadi leo ukiniuliza ni nini kilitokea, ndio maana nakwambia waandishi wa habari something.
alafu kingine nilichokuwa nataka nikuulize, japokuwa muda unaweza kuwa umesogea sana. Unaona katika ngoma yako ambayo mimi kwa mimi nilijua itasogea kuliko ngoma zako nyingi ni ngoma yako ya Masihara.
Of course.
Lakini sijui ile ngoma ilikuwa wapi. Yaani sijajua nini hasa kilitokea katikati.
Wewe mkopo kaka.
Hilo tu.
Afu uone mwaka kwa mwaka.
Mimi nakubali. Yaani shida ni mkopo.
Sawa. Bless sana, endelea kusubscribe, like, lakini pia unaweza ukaacha comment yako. Instagram page mimi natumia bhhdad_pg.
tuweke
Tuko na brother Jeff. Kama unahitaji
mshahara, mkopo.
msaada
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza piga tena. Anza upya. Anza upya. Anza upya kabisa.
Okay. Mimi ndo sura pia Zawadi bodi ya gari, spidi ya mbege, materia ya bodaboda, lakini leseni ya guta. Kule mjini Instagram natumia Baghdad_pg. Unaweza ukapita pale, lakini pia unaweza ukatufollow Instagram kama Boma la Mabingwa. YouTube tuachie Comment, like, lakini pia subscribe, na kama unahitaji msaada, sio mshahara, msaada wa kisheria wa jambo lolote, Brother Jeff yupo. Nadhani watu wanahitaji sana, kati ya comments nyingi zimeingia, watu walikuwa wanahitaji kuona hasa na kupigia simu kuambia matatizo yao ya sheria. Kwa nadhani sijui utaratibu gani unatumika, utawaambia. Skill Sensei anapatikana kama Skill Sensei Instagram. Motra the Future amekuja na chupa lake jipya linaitwa JR Arap Moi.
Arap Junior
Umeelewa? Arap Moi Junior. Nenda kaangalie chupa, liko kwenye bio yake. Brother Jeff, watu wanakupataje kama mwanasheria?
Wa DM tu Twitter natumia @Emesu na Insta EMESU.
Spelling. Eh?
EMESU @Emesu, na Instagram unaweza kunipata katika MSJ EMESUJEFF.
Mmemwelewa? Sio Atemesiu, Atemesiu kaandika Atemesiu at ile at, alafu unaandika
At ile ya kama Gmail at EMESU kwa Twitter, kwa Instagram ni @EMESUJEFF.
next time.
at MS.
Boma ni mahali wanapoishi watu wenye utamaduni, mila na desturi sawa. Watu hao hukubaliana kutokukubaliana hadi atakapopatikana bingwa wa boma katika siku 365 na robo. Katika boma, mabingwa hualika mabingwa wenzao kuja bomani kubadilishana maarifa ya mambo mbalimbali, huku wakila, wakinywa na kufurahia nafasi yao kwenye uso wa dunia. Karibu kwenye Boma la Mabingwa. Boma la Mabingwa. Karibu kwenye Boma la Mabingwa. Boma la Mabingwa.